Chuo cha mafunzo ya utabibu cha Garissa kimefunguliwa tena zaidi ya mwaka mmoja tangu kufungwa. Garissa KMTC kilifungwa kutokana na ongezeko la mashambulizi ya ugaidi katika eneo hilo, lakini sasa mratibu wa usalama kaskazini mashariki Mahmud Saleh anasema kwamba doria ya usalama ni thabiti wala hakuna tishio la taasisi yote kushambuliwa. Hamza Yussuf anaripoti kutoka Garissa.
Kwa muda wa mwaka mmoja sasa, mashambulizi na mauaji ya kiholela yamepungua kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, baada ya mauaji ya watu 148, wengi wao wanafunzi walipouawa katika chuo cha Garissa, taasisi ya utabibu KMTC tawi la Garissa lilifunga lango baada ya kupokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana. Mwaka mmoja baadaye tulirejea tena kujua hali, na hapa taswira ya wanafunzi kusoma kwa kina limetukaribisha.
Nilivyosikiza kwa taarifa za habari kuwa mambo ya terrorism yameisha, so nikadecide wacha pia nije niangalie nijue hii place venye iko.
We normally interact with other local people. They are also friendly, we are friendly to them. They are safe and they normally feel safe here in Garissa KMTC.
Obiri Shami ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, alikuwa moja ya waliotoroka mwaka jana, lakini hapa anaonekana kuonyesha mfano wa ujasiri katika taasisi hii.
Previously, we had been experiencing problem here of insecurity, whereby it forced us last year to go back to other campuses. But as we went there, we experienced more problem than we had here, and we decided to come back.
Mwaka huu pekee taasisi hii imepata kusajili wanafunzi zaidi ya 100 na hii leo walikuwa na hafla maalum ya kuendesha shughuli hiyo.
The parents are a little bit still fearful, but those who came back are still very comfortable because security is enhanced and it is very nice.
Huku hayo yakijiri, serikali imeimarisha usalama maeneo yanayokisiwa kwa mafichoni mwa Al-Shabaab kama vile kambi ya wakimbizi ya Ifo, Hagardera, Dagahaley, Kambi Os na Hawajube.
With the help of the community there, the host community and even some of the refugees, we were able to get information quickly. You remember we arrested so many of them. We unearthed so many firearms and ammunition in the refugee camps.
Aidha, serikali ya Somalia ilitakiwa kurejesha utulivu katika taifa hilo ndiposa wakimbizi waweze kurejea. Ingawa wawekezaji wengi na wafanyabiashara wameonekana wakijaja mji huu, wengi wanatabiri hali hiyo ya utulivu itasalia ndio Garissa iweze kurejea hali yake ya awali. Hamza Yussuf, KTN News, Garissa.